Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Julai 18 mwaka 2018 ambapo tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea kwa siku ya leo. Msomaji wako ni mimi Harriet Makweta. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeiandikia barua Chadema ikitaka utambulisho wa mawakala watakaosimamia uchaguzi wa marudio wa jimbo la Buyungu na kata 77 Agosti 12 mwaka 2018. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa operation na mafunzo wa Chadema Benson Kigaila amesema barua hiyo inawaelekeza wakala atatambulishwa kwa msimamizi wa uchaguzi kwa barua ya chama, picha mbili za passport na kitambulisho chochote chenye picha. Hata hivyo, Kigaila amekosoa uamuzi wa tume hiyo kwa madai kuwa hawajapewa mwongozo wowote na wa mawakala siku ya kupiga kura, jambo linaloweza kusababisha sintofahamu kama ilivyokuwa kwenye uchaguzi wa jimbo la Kinondoni. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewaagiza Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU kuhakiki kwa makini vyuo vikuu vyote na kuvichukulia hatua ikiwamo kuvifungia vitakavyobainika kukiuka taratibu za utoaji wa elimu ya juu. Ameyasema hayo leo wakati akizindua maonyesho ya 13 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa mwaka 2018 yenye kauli mbiu elimu ya juu bora kwa mapinduzi ya viwanda.
Mafunzo kinyume na taratibu. Na ndio maana mwaka 2016 tulifanya ukaguzi kwa vyuo vyote ambavyo vinatoa shahada hapa nchini na jumla ya vyuo 98 vilikaguliwa. Lakini pia mwaka 2017 tukaona kwamba kukagua vyuo vikuu peke yake haitoshi. Tukafanya ukaguzi kwenye vyuo 460 vinavyotoa mafunzo ya kati. Na kupitia ukaguzi huo tulibaini kwamba kuna baadhi ya vyuo vilikuwa vinaendesha programu wakati zilikuwa kweli havina sifa, vilikuwa vikidhi vile vigezo ambavyo vinatakiwa. Na kwa kuzingatia ukaguzi uliofanyika, jumla ya vyuo 19 vilisitishiwa kuendelea na kutoa udahili.
Maonyesho hayo yameshirikisha taasisi 68 za elimu ya juu zikiwamo 4 kutoka nje ya nchi zinazoshiriki maonyesho hayo yanayowapa fursa ya kubadilishana uzoefu na ujuzi, pia kuelimisha wananchi kuhusu ubora wa elimu na masuala ya udahili. Na katika michezo na burudani, msanii Muna Love ameendelea kushikilia msimamo wake kwamba marehemu Patrick alikuwa ni mtoto wa Casto Dickson. Akizungumza na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza tangu mazishi ya mtoto huyo yafanyike, amesema ameamua kukaa kimya katika kipindi hicho chote ili kuweza kumsitiri mtoto wake. Akielezea namna ilivyokuwa hadi mtoto huyo kupewa jina la Patrick Peter, amesema ilikuwa baada ya Casto kukataa mimba ikiwa na wiki 2.
Nimeokoka, nampenda Mungu na bado nitaendelea kumwamini Mungu na bado nitaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba Patrick babake ni Casto. Kwa hiyo sina kitu kingine cha kuongea wala sina jambo lingine la kuongea. Ni Mungu mwenyewe atanitetea huko mbele. Nilikuwa na mahusiano na Casto kabla ya kukutana na Peter. Casto alikataa mimba ikiwa na wiki 2. Baada ya hapo Casto alirudi Patrick akiwa na miaka 3. Na baada ya matendo yote yaliyotokea Casto nilikuwa na kwenda naye twende, yeye alikuwa anajua kila kitu kwa kwenda kubadilisha, tulikuwa tunataka kwenda kubadilisha jina la mtoto.
Hata hivyo, amesema wakati akiwa katika hali hiyo ndipo alipokutana na Peter na kufunga naye ndoa, ambapo walikuwa wamejuana kwa muda wa miezi 2 tu. Pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2018-2019 linatarajiwa kufunguliwa Agosti 18 kwa mchezo wa hisani kati ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo huo wa hisani kati ya mabingwa wa msimu uliopita na upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la Ligi FA utachezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mara baada ya mchezo huo wa hisani Agosti 22 ndipo zitakapoanza mbio rasmi za kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu ambao utashirikisha jumla ya timu 20. Akizungumzia ratiba hiyo Julai 18, ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya Ligi Kuu TPLB Boniface Wambura alisema katika upangaji wa ratiba wamezingatia ushiriki wa klabu za Tanzania katika mashindano ya kimataifa.
Kama tunavyofahamu, kabla ya Kuzindua msimu huwa tuna mechi ya Community Shield au mechi ya ngao ya jamii. Kwa hiyo tutaanza kama kawaida na mechi hiyo ya ngao ya jamii na baadaye tutakwenda kuanza ligi kuu. Kwa hiyo tutacheza mechi ya ngao ya jamii Agosti 18 kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na itakuwa ni mechi kati ya mabingwa wa ligi Simba Sports Club na mabingwa wa Azam Sports Federation Cup timu ya Mtibwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutakwenda kuanza rasmi ya ligi kuu na ligi itaanza Agosti 22. Kwa hiyo kwenye mechi za ufunguzi kwa maana ya raundi ya kwanza tutazicheza mechi hizo Agosti 22 na 23 kutokana na masuala mbalimbali ambayo tumeyazingatia kwenye ratiba. Kwa hiyo nitakwenda kwanza ni kwa nini au nini tumekiangalia wakati tunapanga ratiba.
Hapo ndo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.